Karibu tena mtazamaji, tuangazie yanayofungamana na masuala ya afya ambapo chama cha matabibu nchini Kenya kimetishia kuanza mgomo kote nchini kuanzia saa 6 usiku kutokana na kutotekelezwa kwa ahadi za Wizara ya Afya na Baraza la Magavana. Chama hicho kinadai kucheleweshwa kutiwa saini mkataba wa makubaliano ya pamoja ulioidhinishwa wa mwaka 2024, kuajiriwa kwa wahudumu wa afya kwa wote kwa masharti ya kudumu, yakiwemo malimbikizi ya malipo ya mishahara kwa wafanyikazi wa hazina ya kimataifa. Chama hicho kimeishtumu Wizara ya Afya kwa ulegevu na ukosefu wa nia njema, wakiapa kutofanya kazi hadi matakwa yao yote yatakapotimizwa.
Notisi hiyo ya siku 21 ya mgomo iliyotolewa na chama cha matabibu humu nchini tarehe 2 mwezi huu itakamilika usiku wa manane. Chama hicho kinalalamikia ucheleweshwaji wa kusainiwa kwa makubaliano ya pamoja yaliyoidhinishwa, utekelezaji wa makubaliano yao ya kurejea kazini, malipo ya wafanyikazi wa hazina kimataifa, kuajiriwa kwa wafanyikazi wa mpango wa afya kwa wote UHC kwa masharti ya kudumu, miongoni mwa mengine.
We are talking of a CBA that have been negotiated for 8 good years. Several agreements that have been made without being met, especially from the part of the government. The last agreement is the one that we are talking about of July 8th, on 8th July 2024, had a strict timeline that the employer has not observed.
We had been invited by the Minister of Labor in effort to be able to actually restore, to ensure that the continuity of the service is in our public facilities, both at the national government and the counties continues. But we are surprised the national government, which is the MOH Minister of Health, which is led by Honorable Duale, they have declined or they have refused to be able to come on the table and be able to do the needful.
Wakihutubia wanahabari Jumatatu, maafisa hao wakiongozwa na mwenyekiti wao Peterson Wachira na katibu mkuu George Gibore walisema wameipa Wizara ya Afya na Baraza la Magavana mwaka mmoja kushughulikia malalamishi yao, lakini wameshindwa, wakitaja hatua hiyo kuwa ni ishara ya kutokuwa na nia njema.
SRC has already given its approvals. The CBA is printed and has been with the CS for the last 3 months. He has not found some time to put his signature on the CBA.
In all the county governments, but about Nairobi, we have entered into an agreement and signed a return to work agreement that was on July 16th this year. And then they have not honored any of their agreement, any of these agreements. As we speak now, all healthcare workers, all employees of Nairobi County do not have a medical cover.
Chama hicho kimetishia kugoma kote nchini kuanzia usiku wa manane na kuondoa angalau asilimia 80 ya huduma katika vituo vya afya ya umma.
But after today midnight, we are proceeding on strike, and that includes all clinic officers together with clinic officer specialists and clinic officer interns.
So bad that it is going to be holiday session where we see an upsurge of diarrheal diseases. People who travel to malaria-prone issues go and come back with a lot of malaria, issues of road accidents, and there are not going to be people to help these people when they come to the hospital.
Chama hicho sasa kinasubiri jibu rasmi kutoka kwa Wizara ya Afya na Baraza la Magavana, na ikiwa hakuna makubaliano yatakayoafikiwa kabla ya saa 6 usiku, Wakenya watakosa baadhi ya huduma muhimu za afya. Kasi cha Namasha, Darubini.